Morrison, inakuwaje?
Safi sana.
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Umeangalia game kwa ujumla na imani pia una experience kubwa sana kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Ulisha kuchezea timu zote hizi mbili. Tuambie kuhusiana na mchezo, umeuonaje?
Leo kwanza nashukuru, lakini leo nilikuwa naangalia mechi, naona timu zote wana wachezaji wazuri, lakini unajua mechi ni dakika 90, timu moja atashinda ataingia finali. Kwa hiyo I say hongera to nini, hongera to nini Yanga kwa sababu wameshinda, wana timu nzuri. Simba pia wana timu nzuri, lakini wote wawili hawawezi kuingia kwenye finali.
Okay, unahisi kwa nini Simba ameshindwa leo kwenye mchezo wa leo? Kuna makosa gani ambayo umeyaona kama mchezaji ambaye ulikuwa unaona nje mpira jinsi ambavyo ulikuwa unachezwa?
Kwa kweli siwezi kukuambia kuhusu wachezaji au kwenye plan mbaya kwa kocha au nini, kwa sababu kocha anapanga kwenye mechi, lakini kuna tofauti ya mazoezi na uwanjani. Kwa hiyo labda there was some mistakes from the players, but everybody was good today.
Okay, sawa. Uwezo wa Yanga umeonekana kuwa bora zaidi mara kwa mara. Tunaona msimu uliopita walifanya vizuri, lakini pia leo kwenye ngao ya jamii wamefanya vizuri pia. Unaionaje, unaiona wapi Yanga?
Yes, Yanga wamefanya usajili vizuri sana na Simba pia, lakini I think bado msimu ya 2022, 2024 bado hajaanza.
24 ya.
Kwa hiyo tunasubiri, maybe at the end of the season kila kitu itabadilisha, so tunasubiri.
Okay. Wewe ulikuwa unashabikia timu gani leo? Morrison njoo. Ulikuwa unashabikia timu gani leo? Ulikuwa Yanga, ulikuwa Simba?
Yeah, okay, let me tell you. Nataka kukwambia kitu. Nilikuwa Yanga, nilikuwa Simba, lakini kwa kweli nilikuwa nafurahi sana kucheza Simba kwa sababu I think I felt, okay, nitaongea Kiingereza hapa.
Ulikuwa Yanga? Yeah, it's okay, it's okay.
I felt so much love at Simba. So much love at Simba. So I've played with a lot of players from Yanga and from Simba, but Yanga players, the management, Helsi, GSM, Arafat, everybody, they loved me, the players, they loved me, everybody.
Okay.
Walikuwa wananipenda sana. Na pia Simba, Mo Dewji, Try Again, Patrick, the team manager, Matola, wote, wachezaji wote walikuwa wananipenda, but I was really happy that time nilikuwa nacheza Simba.
Okay. Sawa.
Yeah.
Na imani pia ikitokea nafasi leo unatakiwa urudi kwenye timu zote hizi mbili, wewe utarudi wapi?
Nitarudi, usijali, utaniona.
Wewe ni Yanga lakini si ndio? Morrison, wewe ni Yanga si ndio? Chezea. Tunaye MC Petit mwenyewe.
Ya, wa.
Bana, umekuja na mizuka lakini pia kama mizuka imeisha.
Hapana, nazana mizuka izali, nimefurahi mizuka bado ziko. Kwa sababu gani? Tumefungwa lakini nimeona timu yangu nazana EPB niko na timu nzuri sana. Simba ndio tunatengeneza timu, tumekutana nakubali naongea Yanga wanao timu nzuri sana. Wanao timu nzuri sana lakini leo tumeuliza maswali ambao wewe wenyewe inabidi wakirudi wakikala waangalie timu yao namna gani. Mimi nimefungwa ila naambia hata wana Simba wengine wao na utulivu. Tuzana EPB tunao timu nzuri sana. Ndio tunatengeneza timu. Ni sawa na mtoto ya darasa ya kwanza anapewa kushindana mtihani na mtoto ya darasa ya pili. Lazima atashinda kitu ambaye imetokea leo. Sasa mupe yule mtoto atatem mbele.
Utaona jinsi kiwango iko. Tukikutana match ambayo iko nakuya, naamini tutakuwa na matokeo mazuri sana. Leo wachezaji ya Simba yote ambao wamecheza bie sana. Kitu ambao ni kwa sababu cha ile muunganiko iko na nanili pale, na pia furaha inaongezeka jinsi ambayo tumekutana hapa eh.
Unahisi kwa nini, ni makosa gani ambayo pia Simba wameonyesha leo ndio maana wameshindwa kufanya vizuri?
Aha, ni katika ku create chances na kutumia. Unajua sisi kuna muda kama ile kipindi ya kwanza sisi ndo tulifika mwenye goli Yanga mara nyingi kuliko hata wao. Wao walikuwa wanatushtukiza tu, lakini tukashindwa ku create chance ile wa hatari. Wenyewe waliingia tu mara chache, lakini ilikuwa wa hatari. Ndio tunaona ile uzoefu na jinsi ambayo timu yao iko ya muda ndefu sana, ikapelekea wao kuweza kuwa na ubora. Wanajua kwamba sasa tunaenda kushambulia, tukienda kushambulia wanafanya shambulizi ya bie sana, tofauti na sisi, tofauti na hapo. Ukitoa hiyo kitu, tuna timu nzuri sana. Mimi hapa nimefungwa, lakini nafikiri hii ndio dabi pekee ambao naongea nikiwa na furaha kwa sababu nimeona mwanga ya timu yangu. Tuko na timu mzuri sana. Ni sana mwanamke ajifungue mtoto akufe, unajua kabisa utabebesha mimba ingine, atazala tu.
Na unafikiri Yanga wamekuzidi sehemu gani mpaka wamepelekea mmefungwa Simba?
Walipata nafasi wakatumia. Ndio tunaongea pia uzoefu, kikosi kukala muda ndefu. Unaweza ukiangalia Simba leo wachezaji tatu ambao wako naanza ndio wachezaji wazoefu. Unaongelea Kapombe, Zimbwe kapiteni na Muzamilu. Wengine wote baza baju ya sika, wachezaji mpya. Kwa hiyo unaweza tofauti na wenzetu wachezaji ambao mpya ameingia mwenye kikosi alikuwa Duke Abuya pamoja na Prince Dube ambaye pia yeye ana uzoefu na ligi ya Tanzania. Kwa hiyo pia imeweza kusaidia. Tunaona timu nzuri. Match ambayo iko nakuya zile tano itarudi tu.
Una uhakika Petiti? Una uhakika?
Ya kutosha sana.
Eh?
Chama leo amecheza leo.
Chama hamuna kitu. Chama hamuna kitu, amegusa mpira mara tatu katika madakika yote ambayo ameingia.
Umemuonaje Chama?
Hamuna kitu. Yaani Chama ametoka Simba hajaacha pengo, ameenda Yanga ameongeza pengo.
Chama mna kitu?
Ndio kitu.
Kwa ile kauli unaposema kwamba Chama amezeeka, ni kweli amezeeka?
Ni kweli. Mtoto ya kwanza ya Chama nao mwaka 24. Mtoto ya kwanza ya Chama ambao mchezaji ya Simba ambao ana miaka nyingi, ana miaka 26.
Nani?
Muzamiru
Mzamiru miaka 26.
ana mwaka 26 Muzamiru. Alafu mtoto ya Chama nao mwaka 24. Ina maana mtoto ya Chama na Muzamiru anapishana mwaka 2. Ni darasa hii moja wanasoma. Sasa ukisema kwamba angalia timu, angalia Simba ile ya Chama na Simba hii ya leo ya Dibla. Ile Simba Chama ilikuwa inatembea kama vile ni konokono, ila hii Simba sasa inakimbia kama SGR. Uone wa tofauti. Hamna kitu. Sijaona pengo wa Chama na chance ambayo alipata Chama kama mbili ilikuwa ya kufunga, lakini hamna kitu amefanya.
Inasemekana wasemaji na viongozi pia wa Simba na Yanga hawajaonekana leo uwanjani. Unafikiri sababu gani imepelekea wasionekane uwanjani?
Labda wa upande wa pili, si kwetu alikuwepo.
Alikuwa nani?
Alikuwepo. Hata mimi mwenyewe ningekuwa uwanjani, ila kwa sababu ya respect ya mtu nabiso Fred Vunja Bei, mtu ambao anao moyo nzuri sana hapa Tanzania, mtu ambaye alileta mapinduzi ya biashara ya jezi Tanzania. Kwa heshima hiyo nikasema ngoja niweze kuja hapa mwenye mwaliko. Kwa hiyo msemaji wa Simba alikuwepo, hapakuwa na uoga yoyote. Uoga kama wanayo upande ya pili, timu ina wasemaji 3000 najaza Costa.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba, mmepoteza leo, zekana wengine wakanyong'onyea moyo na nini, zungumza nao, ni kipi kilifanyike? Kocha afai au vipi?
Hapana, tunao kocha bie sana. Bana Simba tukua tulivu, tunao timu mzuri sana. Tunao timu kali. Mimi hapa nimefungwa lakini na Sepelia. Nafurahi. Tunao timu nzuri sana, tukua tulivu. Ligi iko naanza. Mfano kama Yanga hii tungekutana nao baada ya mwezi mbele. Kwa tunaongelea ushindi hapa, tunafurahi, nimevua na jezi tunashangilia. Joseph.
Wanasema amenyimwa penalti.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.